Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Markaz Sheikh Ibn Taymiyyah, na tumerudi kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa Sisters from Dubai. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na maji alhamdulillah yanatoka vizuri, ingawa maji hayako hapa, maji yako maeneo ya kutawadha kule. Kama mnavyoona tumeweza kuweka pipe kuanzia kwenye kisima mpaka kufika kwa tanki ambayo iko upande wa alhamdulillah, na maji yanatoka vizuri. Ni raha iloje kwa wale ambao ndio sababu ya msikiti wetu kupata maji ya waumini kutawadha wakati wanapoingia msikitini. Kwa hivyo hatuna la kusema isipokuwa ni kuendelea kuwashukuru na kuwapongeza masista wetu wa kutoka Dubai. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na wafadhili wetu wote wale wanaoshirikiana na sisi kwa minajili ya kufanya kheri kama hizi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza narudisha shukrani sana kwa niaba ya maratibu wangu na mimi mwenyewe ikiwa ni imamu. Majina yangu naitwa Hamisi Hassan, ni imamu na ni mudarris fi qismi tahfidh. Tunashukuru kwa msaada huu tuliopata wa maji, kwa sababu tulikuwa tuko kwenye dhiki kwa haya maji, lakini sasa hivi alhamdulillah tunashukuru sana. Shukrani zetu zaidi ni kuregesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapa wepesi ambao wameshiriki kwa udhamini huu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atulipe Jannatul Firdaus al-A'la, iwe ndio malipo yetu. Na lingine ambalo la kuongezea, kama nilivyoeleza, tuko na kismu tahfidh na watoto ambao wanalala hapa, na huwa tuko na shida ya lisho ama matumizi yao ya chakula, na kwa mwezi huwa wanasima huwa tumia bandali mbili, ngano bandali mbili, na mchele wa kilo 50, na sukari kilo 20 huwa ndio tunatumia, na maharage kilo 15, na majani ni kilo 3, pojo kilo 15, na chumvi pakiti mbili zile kubwa kubwa, nafikiri kama 50 50 ama 30 30.
Ni chakula cha mwezi mzima ama
Kisha hicho ni chakula cha mwezi mzima.
kwa wanafunzi wangapi?
Wanafunzi 12 ambao wanakaa hapa, ambao hawaendi kokote. Na lingine ambalo pia tuko nalo kama changamoto hapa ni msikiti wetu wavuja sana. Tunahitaji kubadilisha paa, lakini gharama yake inagharimu shilingi 200,000. Na pia tukipata huu msaada huo, tuwezi kusema zaidi ile shukrani yetu, ila tu kuambia itakuwa ni shukrani kubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo linatuumiza vichwa kwa muda mrefu, lakini sasa hatuna njia ya kulitatua. Lakini tunaona kwa idhini ya Allah, kisha kwa ndugu zetu ambao tunawaeleza saa hii, tuna imani pia hili mtatusaidia nalo, na Allah tulipe kila la kheri, na nyinyi walipe, awaondolee hasad, awaondolee mazito hapa duniani na kesho akhera, na kesho atujalie sote tuwe katika Jannatul Firdaus al-A'la. Wa jazakumullahu khaira.
Na kisima hiki kitakuwa ni kisima cha 131. Na bado tuendelea kuwashukuru sisters wetu wa kutoka Dubai kwa neema kama hii. Kama nilivyotangulia kusema, ni neema iliyoje. Leo mahali ambapo ilikuwa maji kupatikana ni kwa taabu, tena maji ya kutawadhia. Leo alhamdulillah maji yako full, wakati wote tukitaka kutawadha tunaweza kutawadha kipindi chochote, hata kama ni qiyamul layl. Na imani watu wakija hapa kutaka kuchukua udhu watapata maji, na maji haya yametoka kina nani? Yametoka kwa wafadhili wetu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na idhini ya Mwenyezi Mungu, yametoka kwa maahawati wetu wa kutoka Dubai. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.